Mzee Kipepeo kuhusu swala la usajili kwa sasa hivi. Tumeona kwamba tetesi wanasema kuna bajeti kubwa sana imetengwa kuhusu kuwanasa wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji ambao mmewakosa. Moja, kutokana na sifa ambayo nilikuwa nakwambia hapo mara ya kwanza kwamba hamna ile maintenance ya kupita kwenye group stage sana sana kwenye CAF Champions League. Kwenye swala la usajili, unaona maeneo yapi na kwa namna gani tajiri alivyojipanga? Nipenyeshe japo kidogo, watazamaji wa Yanga na wanayanga, wana Simba wafarijike na wanayanga wafarijike kwamba wana Simba sasa hivi wanaenda kukutana na vitu vizito.
Kwanza usajili inatakiwa uwe wa siri. Huwezi ukaanza kutangaza wale wachezaji unaowahitaji hasa ukaanza kuwatangaza. Maadui watajipenyeza kwa namna moja au nyingine. Uadui wa kwanza, wanaweza wakaona ala, kumbe mchezaji mmoja huyu mzuri, ngojea tumuwahi, wakenda wao wakamchukua, au wakenda wakatia fitna asije Yanga, au hata kumloga wanaweza wakamloga ili asije kucheza Yanga. Kwa hiyo hatuwezi tukaainisha wakati wa kuainisha ukiwa bado haujafikia. Hilo la kwanza. La pili, kuhusiana na swala la uchaguzi la usajili, ni suala ambalo lina kamati yake maalum ambao wao wanashughulikia habari hizo. Sasa mimi siwezi nikawaingilia katika kamati yao nikawa mzungumzaji wao, hata kama nilijua siwezi kuyazungumza kwa sababu sijapata go ahead kutoka kwa wale wanakamati wakasema kwamba ongea mzee Kipepeo. Sasa naogopa nisiwakosee sikuwatendea haki. Kwa hiyo midhali wao wenyewe wamekaa kimya, sina budi na mimi niwe kimya, ningojee mpaka muda ukifika. Msiwe na wasiwasi, mtapata tu taarifa mchezaji gani na mchezaji gani kasajiliwa anakuja Yanga.
Kutana na vitu vizito, ndio maana sasa hivi hamtaki kutangaza tangaza wachezaji mnaowaleta, au ndio hiyo mnaogopa kuibiwa?
Vitu vizito kwa mfano kama vipi?
Ndio hivyo kama hiyo kuwaiana.
Kuwaeniana ni swala sio zuri, halafu fitna sio swala zuri. Kama zipo njia za kuepuka fitna, kuepuka mambo mabaya, kwa nini tusiziepuke, tuziendee kwa kutafuta uadui? Hakuna sababu. Ndio maana nikakwambia kwamba sisi tutafanya usajili na itakapofikia muda wake mtapata taarifa. Usiwe na wasiwasi.
Mmejifunza Yanga kufanya vitu vyenu sasa hivi kimya kimya, hamtaki mzoeleke mapema.
Unajua kimya ni kitu kizuri. Nataka nikupe kisa kidogo.
Ndio.
Nabii Musa, huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa na watu wake katika nchi yao ilikuwa na ukame, jua lilikuwa kali sana. Wakamuomba Musa, mwambie Mungu wako atuletee mvua. Musa akawaambia, twendeni jangwani niende nikaombe. Walikwenda jangwani na Musa. Musa akamuomba Mwenyezi Mungu, lakini mvua ikawa haikunyesha. Musa alikwenda kutafuta sababu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, mimi sina kawaida ya kukuomba ukakosa kunijibu. Leo mbona nakuomba sipati majibu yako, kuna nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, katika hao watu uliokuja nao katika maombi hapa, mmoja ameniudhi sana, kwa hiyo mimi nimechukia, ndio maana mvua sileti. Musa aliporudi akawaambia watu wake, akawaambia kwamba mvua kumbe hainyeshi kwa sababu Mungu mmoja wetu kati ya sisi amemuudhi, sasa akachukia. Kwa kuchukia kwake juu ya mtu huyo mvua haleti. Wakati alivyotamka hivyo, yule mtu aliyefanya machukizo kwa Mungu akajijua, Balil insanu ala nafsihi basira, ndani ya nafsi yake akajua kwamba mimi ndiyo niliyofanya uchukivu kwa Mungu. Alichofanya akafanya istighfari ndani ya nafsi yake, akaomba msamaha ndani ya nafsi yake, kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wa siri na dhahiri. Pamoja na yule mtu aliomba kwa siri, Mungu alifahamu kwamba huyu mtu sasa kaniomba, na yeye Mungu akamkubalia. Mara baada ya dakika 5 mvua ikanyesha, ikanyesha sana. Wale watu wakamuuliza Musa, wewe ulituambia Mungu haleti mvua kwa sababu kuna mmoja wetu kamuudhi, vipi? Musa akatoka pembeni kidogo akaongea na Mungu, na yeye akamuuliza Mungu, mbona mvua imenyesha na wewe uliniambia hainyeshi kwa sababu kuna machukizo, mtu mmoja akakuudhi? Akasema yule mtu aliyeniudhi kwa ajili ya machukizo yake kanitaka radhi, na mimi nimemsamehe, ndio maana nikanyesha, mvua ikanyesha hapo. Musa akataka kumjua yule mtu, akasema nitajie huyo mtu alikuwa nani? Akasema yule mtu amekuja amenitaka radhi kwa siri, na mimi nimempokea kwa siri. Kama ingekosa siri basi angejitangaza yeye mwenyewe, mimi ndo niliofanya hivi, lakini kafanya siri na mimi ninamhifadhi kwa siri, siwezi kukutajia Musa, namjua mimi mwenyewe na yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo wewe ulichotaka mvua, na mvua hiyo nimenyesesha. Yule mtu kanitaka radhi. Sasa ndo kadhalika sisi tunatafuta wachezaji kwa siri. Tukiwapata wale wachezaji, na wachezaji wenyewe wanapokuja watajua kwa siri. Ikifikia muda wa kuwatangaza tutakutangazieni.
Unataka kuniambia kwamba engineer kashajua makosa yake ya msimu uliomalizika ndo anataka kurekebisha kwa siri?
Na ndo maana yake makosa hayarudi mara mbili. Ukifanya mara mbili kosa moja, basi umefanya makusudi. Watu wamesema ujinga wakati wa kwenda, wa kurudi unajua pazuri na pabaya.
Unataka kuniambia kwamba engineer alisajili timu mbovu msimu uliopita?
Siwezi kusema timu mbovu, maana yake ubingwa si tumeupata, isipokuwa baadhi ya wachezaji hatukupata wenye viwango tunavyovihitaji,
Lakini kama mkulizishwa hivi na kiwango hivi,
na ndo maana tunaamua kusajili wachezaji wengine.
kwa mnakubali kwamba mara ya kwanza engineer aliteleza.
Baadhi ya wachezaji walikuwa sio wazuri. Yeye katika kusajili alijua wazuri, lakini hawakutosha uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamua kutafuta wachezaji wenye kutosha. Ndo maana injinia sasa yupo kazini. Kazini kwa injinia kuna kazi.
Kazini kuna kazi.
Kwa injinia kuna kazi. Naam.
Bwana, nasikia yule ambaye mlikuwa mna mgogoro gogoro naye ile mpaka kikatajwa sehemu fulani hivi ya Mtibwa kule. Kama tayari hivi
Nimekwambia hivi, nikisema tayari au sio tayari itakuwa nimeingilia kamati. Kuna kamati ambayo inayosimamia, inayoendeleza na kupigania suala hilo. Tunaingojea kamati ikitoa fursa, sasa mtangazeni huyu na huyu na huyu, usiwe na wasiwasi tutakutangazia tu mwandishi, wala usiwe na tabu, tutakutangazia. Na wachezaji hawachezei chumbani, watakuja uwanjani, utawaona. Wewe usiwe na wasiwasi, fanya subira.
shatoka kuokota hela sasa hivi anasema anarudi nyumbani.
Sasa nani wewe bado unang'ang'ania nikutaji? Mimi sijui aliyookota hela, sijui, isipokuwa usajili una wenyewe na wenyewe bado hawajatangaza. Tuvumilie, watakapotangaza tutasikia.
Lakini yule si yupo.
Mimi nipo, mimi nipo.
Yule si yupo. Yule yupo bwana mzee.
Mimi nipo, mimi nipo.
Nasikia sasa hivi ana usuda.
Nasemaje? Mimi nipo. Kama unamzungumzia mtu kuwepo, ataonekana muda ukifika, usiwe na wasiwasi.
Kachoka, toka kachoka manyanyaso.
Kama kachoka, kama yupo, ukifikia muda yeye mwenyewe atasema, utamuona na kumsikia, usiwe na wasiwasi.
Tafutiwa red card akasema leo narudi nyumbani.
Nasema hivi, kama katafutiwa red card au katafutiwa yellow card, ikifikia muda utamuona yuko wapi.
Usiwe na wasiwasi.
Sasa hivi mmeamua kukaa kimya Yanga.
Tunafanya mambo yetu kwanza kimya kimya,
Kisiri siri. Ili mkihamisha uwanja wasijue.
wasijue. Hilo ni kweli.
Mmetafuta way sasa hivi.
Unajua adui yako inabidi umfiche mahandaki yako. Ukimwonyesha handaki hili ndio nitakalo kuja kuingia, aidha anaweza akaja akafukia huku ulikoingilia pakutokea ukawaona, au akapiga bomu ukafa hapo hapo. Sasa usionyeshe mahandaki, tulia. Sisi tunaangalia adui, tunamuona kwa mbali, akija tunampiga za kichwa, sisi tunasonga mbele. Hivyo ndio ilivyo.
Una neno gani la kumalizia la mwisho?
Neno la kumalizia ninachowaambia wana Yanga kwa ujumla wao, wazee, vijana, mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wote kwa ujumla, tuongeze mshikamano, umoja uwe wa kudumu, mambo yetu yaende kama yanavyokwenda au la kuzidi katika hapo, ili tuweze hapo tunapopakusudia kufika.